Fanyiwa vurugu. Kwa hiyo kwa kukwepa hilo, ndio maana leo nimeamua kuja na ulinzi mkali ambao umeilinda kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho. Fanya fujo uone, ukasalimia babu zako waliotangulia mbele za haki. Kwa hiyo kimsingi nimekuja na ulinzi kwa ajili ya kulinda maisha yangu, kwa sababu mimi ni baba wa familia, mimi ni mtoto wa mwanamke mjane, nahitajika. Kwa hiyo mimi nahudumia familia zaidi ya watu 200 wanaishi kwa kutumia mimi. Kwa hiyo nikifa haraka, hii familia inayotegemea maana yake itapata mateso. Nataka watoto wangu wa kike wakaolewa na bodaboda mapema, haiwezekani sababu hayupo, baba hayupo. Kwa hiyo wanataka mke wangu akaolewa na rafiki yangu wa karibu, aseme wewe bwana yako alikuwa anajiona, kwa hiyo amefariki, ngoja tukoe sisi. Kwa hiyo cha msingi nimehakikisha kwamba ulinzi na usalama upo ili nije kuenjoy kuangalia mpira vizuri nikiwa kabisa katika mazingira tulivu, na namshukuru Mungu niko salama mpaka dakika hii.
Sawa, lakini umesema hapo wanaokufanyia vurugu ni mashabiki wa Simba, na kwa nini wanakufanyia vurugu?
Ni ushamba ambao umeibuka michezoni. Yaani wao wanataka mimi nitukane viongozi, mimi nitukane watu ambao wanataka wao niwatukane. Wanasahau kwamba wao pia wana midomo, wanaweza kutukana. Kwa nini unaniforce mimi niwe kisemeo chako? Kwa nini wewe usiseme kwa nafsi yako? Kwa wale ambao wanaforce niseme mimi niwe kisemeo chao, ndio hao ambao wananifanyia mimi vurugu. Kwa hiyo kwa kukwepa hilo ndio maana nimeamua kuja na ulinzi.
Tumeshuhudia mchezo Dr. Mo, ni mchezo wa namna gani na mmeshinda bao mbili baada mkaenda kupoteza, unazungumziaje kiwango cha timu yako leo hii?
Wow. Libasse Gueye, what a player. Huyu mchezaji anaweza kucheza Real Madrid. Anaweza akachukua nafasi ya Vinicius Jr. Libasse Gueye anaweza kucheza pale Barcelona na akachukua nafasi ya Lamine Yamal kwa uwezo ambao anao. Ni bonge moja ya mchezaji, ni modern attacking midfielder, ni modern attacking midfielder ambaye dunia inahitaji. Libasse Gueye, umeona leo ambapo alikuwa na uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kuanticipate. Mchezaji mwenye uwezo wa kuifungua defense ngumu yoyote ile ni Libasse Gueye ndani ya kikosi cha Simba. Na wao yes, umeona leo katunukiwa man of the match ya pili mara tangu atue ndani ya Tanzania ya ligi kuu Tanzania bara. Alikuwa man of the match kwenye mechi pale Meja Jenerali Isamuhyo, leo ni man of the match dhidi ya KMC. Ni mchezaji ambaye he was born to entertain people. Amekuja hapa kwa ajili ya kuentertain. Akishika mpira unasikia raha, watamani uchukue kashata ule utafune wakati una enjoy sexy football from Libasse Gueye. Bonge moja mchezaji, na mimi to me leo nimeona ile Simba ambayo tunahitaji. Leo tumeiona hapa Simba ya kushambulia, Simba ya kupossess muda wote. Libasse Gueye peke yake amekimbia kilomita 19.5 kwenye uwanja mzima. Libasse Gueye amepiga pass, accurate pass, pasi 114. Libasse Gueye amefika kwenye eneo la 14 zone, amegusa mara 35. Libasse Gueye ametengeneza nafasi mbili na moja ametumia vizuri kufunga kwenye first half. Wow, what a player, what a goal. Lakini mzungumzie Anicet Oura. Bonge moja la player ambaye anaufanya mpira uonekane ni mchezo mwepesi ambao hata ali mzuri anaweza akacheza. Kumbe mpira ni mchezo mgumu ambao ni talent people ndio huo wanacheza. Libasse Gueye ukimwangalia utafikiri PlayStation 5 anavyocheza mpira, uwezo wake wa kudribble, uwezo wake wa kuanticipate, uwezo wake wa kuoverlap, uwezo wake wa kumiliki mpira. Ni good, ni mchezaji mzuri anayehold mipira mguuni na kuutoa mpira, lazima umfanyie rafu. Huyo ni Anicet Oura, bonge moja mchezaji ambaye ameingia dirisha dogo, na to me niseme hii ndio Simba hatari ambayo tarehe 1 mwezi wa 3 tutauliza Yanga Afrika kwa nini watufunga mara sita mfululizo.
Kuna watu wamesema mmepiga bomu chwani mkiwa na KMC ambayo iko zote uhali.
Bombo Chwari KMC timu nzuri sana chini ya Mohamed Balesi. Wana kocha mzuri, wana benchi la ufundi nzuri. Tumeifunga timu bora ya KMC. Hatujapiga bomo chwari, ila tumeifunga timu bora ya KMC. Leo umeona Clatous Chota Chama amecheza namba zote za uwanja. Namba 2 yeye, namba 3 yeye, namba 4 yeye, kiungo mkabaji yeye, kiungo mshambuliaji yeye, namba 9 yeye. Huyo ni Clatous Chota Chama, mchezaji mwenye uwezo mkubwa ambaye tumemsajili dirisha hili dogo la usajili. Lakini muangalie typical Goma kuna eneo la kiungo alikuwa amejijatia upande wake, unaweza kufikiria ni Rodri wa Manchester United, Manchester City ndio ambaye tunamwona hapa, kiungo Kagoma anaingia uvunguni, anapoka mipira, anafanya interception, anafanya ball blocking, anachukua mali, anapeleka mbele. Wow, huyo ndio Yusuf Kagoma ambaye klabu ya Simba tunaye na tunajivunia. We are proud of Yusuf Kagoma. Lakini angalia Nickson Kibabage, mzawa.
Wow. Bonge moja mchezaji ambaye to me unaweza kufikiri ni Marcelo wa Real Madrid wa miaka hiyo ambaye anacheza, anakokota mpira, analeta mbele katikati, ana anticipate, ana overlap, anamwaga maji. Ameifanya safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba leo kuwa hatari. Nickson Kibabage. Ukimtizama Nickson Kibabage leo amecheza namba 3, namba ya kwanza namba 3, national namba 2 amecheza ni winga ya kushoto, na namba 3 amecheza ni winga ni kiungo mkabaji kwenye eneo la midfield. Timu ikiwa off possession, maana yake alikuwa anarudi kwenye eneo katikati la mstari. Midfielder anakuwa watatu, beki wa 4, jumla wakabaji nyuma mpira anakuwa 7. Huyo Nickson Kibabage mchezaji ambaye tumemsajili dirisha dogo na kuna watu walimbeza Nickson Kibabage. To me nimempa credit na sauti Nickson Kibabage.
Dokta, kwa namna ambavyo unaona ligi inavyoendelea na namna ambavyo pia unaona timu yako Young Africans, naamini
Hapana, bingwa anapatikana mechi 5 za mwisho. Yaani kabla mechi 5 za mwisho Simba atakuwa anatangaza ubingwa. Na hii ndio ligi yetu pekee iliyobakia, sababu kama mechi 5 za mwisho Simba tutatangaza ubingwa.
kama mechi tatu
Hii Simba ndio Simba hatari ambayo tunaisubiria sisi.
Mnakutana tarehe 1.
Ni bonge moja ya timu. Nikwambie tarehe 1 tunakwenda kuwauliza Yanga Afrika kwa nini walitufunga mara 6.
Ah, dokta usiseme hivyo bwana.
Brother, believe me or not. Hii timu nimeona leo.
Eh? Eh.
Brother, ameingia Daudi Semfuko hapa.
Eh.
Umeona ni mchezaji ambaye hajapata nafasi kubwa kwenye kikosi cha Simba. Ila leo uwezo wake mkubwa umeona hapa. Ameingia umeona Toure namna ambavyo sasa ana match kuna ile good chemistry na Lucien Delorme kwenye eneo la central defensive. Lakini angalia Hussein Abel hana match fitness kivo, lakini leo umeona wao, yes, amecheza vizuri na ameondoka clean sheet yake ya kwanza. Hii ndio Simba hatari ambayo akitoka mtu anaingia mtu tunaitaka sisi. Umeona? Kwa msimu huu Yanga atapigwa nje ndani na tutachukua ubingwa mechi 5 kabla ya mechi 5.
Ngapi ngapi yani kwa chache sana?
kwa maana Yanga atapigwa nje ndani.
Tunarudisha kono la nyani.
Eh?
Tunarudisha kono la nyani, tuwapiga 5. 5.
Tarehe 1 hiyo.
Tarehe 1 mwezi wa 3 wao inakuwa pia 5.
Eh.
Na hiyo mechi tumewambia viongozi wa Simba watu waachie influencers tusimamie.
Eh?
Hiyo mechi watu waachie influencers, hiyo mechi tusimamie.
Mechi na nani?
Hiyo mechi na Yanga watupe sisi mashabiki. Alafu uone kama anyolewi Yanga.
Ngapi?
5 kono la nyani.
Ngapi?
5 Yanga atapigwa 5 kono la nyani tarehe 1 mwezi wa 3. Hii clip weka.
Dr. Mo, Yanga pia wanahitaji dua kwenye mchezo dhidi ya JS Kabylie.
Wadai subhanallah. Dua gani mimi nitoe kwa Yanga?
Maliza tumalize.
Dua gani mimi? Mimi dua nzuri kwa Yanga afungwe bao 5 mechi yake ya mwisho Jumapili.
Kama Mtanzania. Kama Mtanzania.
Apigwe bao 5 mechi yake ya mwisho.
Shukrani.
Eh?
Na hana kokote kwa kwenda kwa sababu kalkuleta imegoma. Wamefuata kalkuleta mpaka Urusi. Wale wataalamu wabingwa wa kalkuleta wamefuata mpaka kalkuleta Urusi kutengeneza ya kwao. Kila wakiingiza namba inakuja Dr. Mo amesema mnatoka.
Eh?
Kila wakiingiza namba kwa kalkuleta inaandika Dr.
Eh.
Mo amesema mnatoka.
Eh.
Unaelewa? Kwa hiyo hakuna namna. Yanga nao pia wametoka na sisi tumetoka. Jipange msimu ujao.
Shukrani.
Shukrani Dr.
Kila la heri.
Yanga ametoka, ametoka.
Ndio furaha yetu sisi.
Kujikirio kimedondoka cha nani? Bado tena mwingine. Cha nani kwa kilichodondoka?
Kaja kidogo dogo.
Oh, cha nani ko? Si pale mchungaji yupo anaendelea pale.